Majina naitwa Samuel Bundi. Kristo ni Bwana, ameniokoa, amenilinda, amenionekania na hata kunitunza hata siku ya leo. Namshukuru kwa wema wake. Tunashukuru Mungu kwa vile tunaenda kusoma somo letu la jioni ya leo. Lile linatoka katika kitabu cha Isaya 60 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza, ninakuinua, ninakusifu kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Kwa vile Bwana umetulinda, umetuonekania hata mchana wote, umetupea kipawa cha uhai. Ndio maana Bwana tunakuliinua jina lako takatifu ukiwa kitini cha enzi, kwa maana wewe ni Mungu mtakatifu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu wote kwa sababu ni wako. Bwana, tusaidie kulielewa neno lako hata jioni ya leo Bwana, na tuweze kulitii na kulifuata kadri ya mapenzi yako, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunakuomba na kukuamini. Amen. Na tusome. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekusukia. Maana tazama, giza litafunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu. Bali Bwana atakusuia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa watalijia nuru yako, na wafalme kujia mwanga wa kusa kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyika, wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia. Utajiri wa mataifa utakuasiria, na wingi wa ngamia utakufunika. Ngamia vijana wa Midiani na Efa wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kusitangaza sifa za Bwana. Hilo ndio neno la Bwana jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tuondoke tuangaze. Kama wewe ni Mkristo, kama wewe umeokoka, inuka uangaze, inuka umulikie wengine. Jioni ya leo nataka tuangaze, tumulikie wengine waweze kuona nuru, kwa sababu watu wengi wamemulikiwa, lakini hata wakimulikiwa wanakaa katika giza. Mungu anatuita leo, anatumia nabii Isaya kutuita tutoke kwa hiyo giza, tukaangaze, tukamulikie wengine, kwa sababu tunaambiwa mwangaza umekuja. Kwa hivyo wewe mwenzangu, rafiki yangu, ndugu yangu, inuka leo, kwa sababu giza imetoka kwako. Umekuwa mwangaza kwa wengine, umekuwa mwangaza kwa wale wengine, kwa marafiki wako, kwa mboma yako, wote waangazie ili waweze kufuata. Ndio maana hata wao watu wakati huo walienda kwa Isaya, kwa sababu walikuwa wameona mwangaza kwake, kwa sababu mwangaza ya giza ilikuwa imeisha kwake. Mungu akamumulikia, na watu wa mataifa walikuwa wanakuja kwake kwa sababu walikuwa wameona mwangaza kwake. Hata siku ya leo Mungu anatuita tukamulikie wengine. Wewe mwenzangu, wewe ndugu yangu, mwangaza wako uko namna gani? Wokovu wako kweli unatangaza mwangaza ama mnapotelea kwa mambo ya dunia? Macho yako, inua macho yako uangalie ule amekupea mwangaza. Inua macho yako uone utakatifu wa Mungu, kwa sababu ndio utatuongoza, kwa sababu ndio utatutia nguvu tuweze kumulikia wengine, tuweze kuita wengine waje katika hii mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Tumulikie wengine waweze kuona wokovu ni nini kwetu. Wewe kweli wokovu wako unatangaza nini? Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo wokovu wako unatangaza nini? Unatangaza utukufu wa Mungu ama unatangaza utukufu wa hii dunia? Mungu anatuambia tukitangaza utukufu wa Mungu, vitu mingi tutapata. Mabinti zetu watatuletea mali nyingi, ngamia zitakuja na zitakuja zikibeba dhahabu. Dhahabu yako inakuja kweli? Unatarajia dhahabu kwako kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo Tuinukeni, tutokeni mahali tuliko, tupanguze miguu yetu, tuende mbio tukatangaze injili ya Bwana, tukatangaze nuru ya Bwana, tukatangaze utukufu wa Bwana, kwa sababu Bwana Mungu ni mtakatifu, kwa sababu Mungu anatujua na Mungu ndiye anatupea kibali ili tuwe tukienda na mienendo ambayo ile inamfurahisha. Jioni ya leo wapendwa, tugeukeni, tutokeni mahali tuliko. Kama wewe ni kijana, kama wewe ni mtoto, kama wewe ni mama, kama wewe ni baba, geukeni tutangaze utukufu wa Bwana. Geukeni tukaoneshe watu wengine kuko na mwangaza katika hii dunia, kwa sababu hata kama umefinyiliwa, Mungu anakuita leo, anakuambia yeye ndiye mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye mwenye kumulika. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wakati huu tumefinyiliwa na ugonjwa wa COVID, Mungu amekutoa hapo, Mungu amekuonekania, Mungu amekumulikia. Wewe haujaingia hapo. Mungu amekushika na mkono wake, umetoboa katika hii safari ya COVID. Hata saa hii nenda ukatangazie kwa wengine waweze kuona kweli huyu Mungu alikutoa hapo na atatoa hao wengine, atakutoa hata siku ya leo, kama vile alivyomulikia wana wa Israeli wakati walikuwa wanavuka Red Sea, akawawekea moto ukawamulikia wana wa Israeli wakavuka ng'ambo ile ingine, alafu pande ingine ilikuwa inawazuia wana wa Misri. Hata sisi leo tukikubali Mungu atakuwa mwanga kwetu, atakuwa mwangaza kwetu. Kwa hivyo wewe kuwa chumvi na uwe mwangaza kwa wengine, uweze kuwamulikia, waweze kuona nuru ya Bwana na waende mbele kutangaza injili ya Bwana, waende mbele kuita wengine wakuje katika hii nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapenzi wangu, wapenzi wa wasikilizaji wangu, leo naomba tugeuke, naomba tutoke mahali tumeshikwa, mahali tumefinyilika, mahali kama tumekaa kama tumeweka pingu, tukate hiyo pingu, tuende na mienendo ambaye itafurahisha Mungu. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema, kwa sababu ametuahidi jioni ya leo utajiri wote unatoka kwake, upendo wote unatoka kwake. Kwa hivyo Mungu atulinde, atuonekanie na atubariki hata siku ya leo, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na hilo ndio neno la Bwana siku ya leo. Tuombe. Baba mtakatifu wa watakatifu, tunakushukuru, tunakuinua, tunakusifu kwa sababu ya jioni njema ya leo. Bwana umetuita ili Bwana tuende tukamulikie wengine, tuwe nuru kwa wengine Bwana waweze kukufuata na njia ambazo Bwana umetupea, njia Bwana umetuagiza tuenende na mienendo ambayo itakufurahisha. Jioni ya leo Bwana tunaomba ukatulinde, ukatuonekane na ukatubariki. Kumbuka familia zetu Bwana, ukazilinde mahali ziliko. Kumbuka serikali yetu Bwana, ukawape hekima Bwana ya kuongoza hao wengine, kwa sababu tunajua viongozi wote Bwana wanatoka kwako. Tunaomba kwa ajili ya kanisa Bwana, tunalikabidhi mikononi mwako. Wewe ndio mlinzi mkuu Bwana, wewe ndio mchungaji mkuu Bwana, katuchunge kwa sababu wewe unatupeleka mahali kuko na malisho, na Bwana tukienda katika mahali kuko na malisho tutashiba na tutakuwa tumefurahi kwa wema wako. Tunakusifu, tunakuinua na tulimhimidi jina lako takatifu kwa wema wako. Jioni njema ya leo Bwana tunajikabidhi mikononi mwako. Kuwa pamoja nasi Bwana, ukatulinda, ukatuonekanie. Kumbuka hata wale walio wagonjwa Bwana. Wewe ndio daktari mkuu Bwana, wewe ndio mponyaji mkuu Bwana. Tunakumbuka hata ile kiwete alikuwa katika kisiwa la Bethsaida Bwana miaka 38. Alikuwa amefinyiliwa na akiulizwa unataka nini, yeye alisema tu hana mtu wa kumtumbukiza wakati maji yalikuwa ikitumbuka. Mungu wangu, wakati ulifika ulimwambia achukue kitanda yake na aende. Mwangaza ukamulika kwake na akachukua kitanda yake akaenda. Mungu wangu, ndio naomba hata siku ya leo kamulikia hata wale wamefinyiliwa kwa hospitali siku ya leo, kamulikia hata wale wako manyumbani wamefinyiliwa siku ya leo, waweze kuchukua vitanda yao wakaondoke, wakaseme Bwana umewaponya. Tunakushukuru na kukuinua na kusema wewe ni mtakatifu wa takatifu, kwa sababu unaenda kutenda makuu, na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kukuamini. Amen. Nayo neema ya Bwana yetu Yesu Kristu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sote sasa na hata milele. Amen. Amen. Thank you.